Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena. Tulifanya interview juzi, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tulifanya interview na DJ Sma na tukatamani tuendelee kufanya, lakini tukasema tu tunapitisha siku moja, matukio yakitokea baadaye tunakuja tunafanya uchambuzi wa jumla. Kwa hiyo watu walikuwa mnauliza mbona matukio jana mkufanya interview na Sma? Hapana, ni tumefanya hivi ili kukusanya matukio, baadaye tunakuja tunafanya uchambuzi wa jumla. Kwa hiyo itakuwa ni hivyo, lakini pia niwashukuru sana watu ambao mlitoa maoni. Tuliuliza pale mwanzo kwamba interview ifanyike katika utaratibu gani, tukate vipande, tufanyaje, lakini bahati nzuri wote tumewasikiliza. Wale wa interview ndefu tumepandisha na wale wa fupi fupi pia tumepandisha. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kule Irani, na watu wengi mmekuwa mkiuliza maswali kwamba Sma bana, kuna hili inakuaje bana, lizungumzie hivi na hivi na hivi, lakini bahati nzuri sana leo nimeweka na segment nyingine. Nimeongea na Sma tukashauriana, tukasema bana, inabidi hawa watu sasa tunaandaa segment ambayo tutakuwa tunasoma yale maswali na nakuwa nayajibu moja baada ya jingine. Kwa hiyo mwisho wa interview, kwa maana tukisikiza mpaka mwishoni kule yale maswali ambayo mnakuwa mkiyauliza Sma atayajibu. Kwa kama unaona swali lako hapo andika, alafu next interview itakuja nimuulize Sma. Mimi naitwa Victor Madaha, mbele ya kamera yuko Riz bwana. Kwanza Sma, kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaendeleaje kaka?
Mungu ni mwema. Fuse wa sisi tegemeo letu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Tunamuomba atusamee madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua, na watu ambao wana mitihani tofauti tofauti, kwa pamoja tuseme amen, kila mtu kwa imani yake, kuwaombea Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Naam.
Kwanza niwaambie watazamaji wetu mtatusamee leo tunafanya interview nje, kuna shughuli zingine zinafanyika. Kwa hiyo kwa wale ambao mtakuwa mna sometimes sauti noises zinaingia, mtuwie lazima. Kuna studio yetu bado inaendelea kwenye matengenezo, haijakamilika. Endapo ikamilika hizi noise, sauti za nje, mtakuwa mna tunanili. Bahati nzuri familia yetu wanatuelewa.
Kabisa.
Ni waelewa kwenye ile, hawezi kupanic wala nini. Sma, mimi nataka kwanza tuanze na hili swali ambalo japokuwa nimesema mwishoni kuna segment ya maswali, lakini ili kwa sababu wameuliza watu wengi sana, naomba nikuulize swali la upendeleo jamani. Sma, kuna watu ambao wanazungumza kwamba wewe ni mchambuzi ambao umechagua upande. Kuna upande ambao umeegemea. Pengine hili kwa faida tu ya watazamaji wetu hasa kwa sababu limeulizwa muda mrefu sana. Hebu tutoe ufafanuzi Sma.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima nichague upande. Siwezi nikawa upande wa watu ambao wanaua watu, wanaua watoto, wanavamia nchi zingine, wanakunywa damu za watu, wanalawiti watoto, wanafanya mauchafu ya aina hiyo. Siwezi kuwa neutral. Yaani mwisho wa siku kuna vitu ambavyo unaweza ukawa neutral. Sawa. Ingekuwa ni mpira kati ya Simba na Yanga, ningeweza ninapoichambua mpira ningeichambua hiyo, sawa. Ingekuwa let's say ni issue kati ya Tanzania na Kenya au baadhi ya mambo ambayo inaruhusu neutrality ningechambua. Lakini kwenye hili siwezi nikawa neutral. Na kama mtu amekuja hapa, na ngoja nikwambie kitu kimoja. Wengi ambao wanataka mimi niwe neutral, wao wenyewe hawako neutral. Wanachokitaka wao, wanataka wasikie wanachokitaka wao, ila wamejifunga, wamejificha nyuma ya picha ya neutrality. Tunakutaka uwe neutral. Wanaposikia mambo ambayo yanawafurahisha wao wanafurahi, lakini wanaposikia mambo ambayo hayawafurahishi wao wanakuja, oh, umechagua upande, au tunakutaka uwe neutral. Or sometimes unajua hivi vitu mimi nimewekeza muda mrefu. Kuna nishatoa ile psyops. Kuna kitu kinaitwa ad hominem. Ni moja ya mbinu ambayo inatumika kumshambulia mtu badala ya kushambulia hoja. Mimi ninapotoa hoja nikisema 1 2 3, wewe jibu hoja. Lakini badala ya kujibu hoja wananishambulia mimi, uko kidini au umechagua upande. Sasa kuhusu hili nitakuwa black and white. Siwezi nikachambua upande wa watu ambao ni madhalimu, wanafanya madhara makubwa. Naomba kidogo niwape crash course ya historia. Nikisema crash course namaanisha niwape mafunzo ya haraka haraka ya muda mrefu. Alafu muniambie mwanzo wa miaka 1990 Marekani iliona fursa Japan.
Ikawekeza pale. Zamani walikuwa wanajiongoza kimonarchy kwamba kifalme, kulikuwa kuna samurai, kulikuwa kuna mbinu ya nani, utamaduni wao. Wakaenda pale wakawaletea modernism, usasa. Yayo, so unaona ambao wanasema kwamba hata sisi Afrika tuko nyuma. Wakaanza kutoka kuvaa nguo zao zile za Kijapani zile, wakaanza kuwaletea suit and tie, wakawapa silaha za kisasa, wakawafundisha, waliwachukua actually wanajeshi wa Japan wakawapeleka Marekani, wakawatrain, wakawarudisha, kwa sababu waliona fursa na kulikuwa kuna mambo mengine ya kibiashara. Sawa. Baada ya World War I, Japani akachukua ile teknolojia aliyokuwa nayo, ujuzi aliyokuwa nao, akaanza kuvamia nchi nyingine. Ukiingia Manchuria, ukiingia Korea, ukiingia China, watu huenda hawajui kwamba China ilitawaliwa muda mrefu sana na Japan. Sawa. Long story short, kufupisha nani, ikaenda mpaka ikatokea vita vikuu vya dunia vya pili, ambavyo Marekani ikajikuta inapigana na Japani. Na Japani alikuwa anapeleka moto sana kwa hata huyo Marekani mwenyewe, mpaka ikapelekea kutumia baadhi ya mbinu ambazo sio za kiungwana. Na niwape tu faida kwamba Marekani kumpiga mabomu ya atomic Japan sio kumlazimisha Japan kusarenda. Japan alikuwa ashasarenda, ila ilikuwa ni kuzuia, ni onyo kwa Soviet Union, kwa sababu Soviet alikuwa baada ya vita vile anachukua maeneo mengi sana ambayo ndio anayakamata. Kwa hiyo ilikuwa ni onyo kwa Soviet kwamba tuna mabomu ya nuclear, usiendelee kuja huku. Hiyo ni kitu ambacho hawezi wakajua. Umeelewa? Kwa hiyo Marekani aliingia Japani, akafanya aliyoyafanya, akatengeneza mazingira fulani, baadaye ikageuka tena kuwa mwibwa kwake, ikapelekea vita. Kwa hiyo huenda watu hizi baadhi ya historia hawazijui. Niwarudishe labda nije Iran. Iran miaka ya 70 walikuwa na kiongozi ambaye alichaguliwa kidemokrasia na raia wa Iran ambaye anajulikana kama Musaddiq. Alivyoingia akawa mzalendo, aka nationalize, akataifisha mafuta, akasema haya mafuta ni kwa sababu ya maslahi ya Wairan na ni kwa sababu Uingereza walikuwa wanachukua zaidi ya 80%, Iran anapata chini ya asilimia hiyo. Musaddiq alijaribu kukaa na Waingereza akawaambia, wakagoma kabisa. Kwa hiyo alivyochukua aka nationalize hicho kitu hakikumfurahisha Uingereza na Marekani, wakampindua. Na hii inajulikana kabisa kwamba walimpindua kiongozi aliyechaguliwa kidemokrasia. Wapi? Iran. Sawa. Wakamweka nani? Shah. Shah baada ya muda alikuwa ni katili sana, alikuwa ana jeshi lake maalum ambalo lilikuwa trained na liko chini ya CIA na Mossad, linaua sana watu. Hizi ni taarifa ambazo hazipo. Mwisho wa siku ikaenda raia wakachoka yale walichokifanya, wakampindua nani? Shah. Lakini katika hiyo process, kwa sababu Shah alikuwa ni supporter wa Marekani Magharibi, raia wakawa wana align na Soviet ili kuzuia Soviet, kwa sababu ilishaonekana kwamba Shah anapinduliwa, kuzuia wao ndo wakamwambia Saddam amruhusu Khomeini. Alimpeleka mpaka mpakani Khamenei, ndo akaingia, ndo akaenda kufanya Islamic Revolution. Baada ya Khamenei kuingia akawakataa wao. Kwa hiyo wakawa wametengeneza tena tatizo lingine. Umeelewa? Kwa hiyo ni moja ya mfano mingine ambayo ya Iran, ya Marekani kuingilia sehemu na ambayo ina nidhamu yake na kudhania wanaleta maboresho, kumbe wanazidi kuharibu. Sawa. Baada ya pale niwapeleke tena wapi? Niwapeleke Afghanistan. Afghanistan walikuwa na uhusiano mzuri na Soviet Union. Marekani hakupenda hilo. Zbigniew Brzezinski ndo akaja na hii mbinu kwamba kuleta machafuko kati ya Afghanistani na Soviet. Soviet ika retaliate, then wakaanzisha Al-Mujahideen. Marekani na CIA ndio waliotengeneza Taliban. Marekani na CIA ndio waliotengeneza Al-Qaeda na Osama alikuwa ni operative wao. Sawa. Tuendelee, tusonge mbele kidogo.
Ikaja Khamenei kaichukua, Khomeini kaichukua Iraq, kaichukua Iran. Hawajaridhika na anachokifanya yeye, wakaenda tena kutengeneza kitu ambacho wao walidhani ni solution, kwamba wanaenda kumchukua, wakamtengeneza Saddam Hussein, wakamwezesha, wakampa masilaha, wakampa training, wakampa mpaka chemical weapons. Unajua wakati wanataka kumvamia Saddam walikuwa wanasema ana biological and chemical weapons. Marekani ndo waliompa, na Saddam alizitumia dhidi ya Wairan, walipigana vile vita Iraq Iran war. Kwa hiyo wao wakatengeneza tena mtu wao mwingine. Baada ya pale vile vita kuisha, Saddam akawa ndo ana jeshi kubwa zaidi katika Middle East, akaivamia Kuwait, na ni kwa sababu pia Kuwait ilikuwa inamsabotage na Marekani walimsupport, ila alipovamia tu akamgeuka. Mwisho wa siku akaenda kumvamia yeye kwenye Gulf War 1. Sawa. Imeenda 9/11. 9/11 ambacho ni inside job. Ikikatokea kilichotokea, wakaenda kuvamia wapi? Afghanistan. Ile ile nchi ambayo wao ndo walienda kuisupport na wakawatengeneza Al-Qaeda na wakawatengeneza nani? Taliban. Kwa hiyo umeona wanavyoenda back and forth. Imeenda 2003 wakaja kumvamia nani? Saddam ambaye alikuwa ni mshirika wao. Sijui unaona hii back and forth, back and forth, jinsi Marekani kila anapoenda anasababisha madhara, anaenda anarudi, akienda anaenda anarudi, akirudi anaenda anarudi. Na ukiangalia ni kwamba sehemu zote hawajaleta solution. Tangia wameingia hizo nchi zimekuwa kwenye madhara mwanzo mwisho. Sasa leo hii unataka mimi ni support watu wa aina hii? Unataka mimi niwe neutral kwa mtu ambaye anaenda kuua watoto? Tumeona kama umefuatilia hapa juzi kati, kuna ndege zingine zimetua Israeli za kuleta shipment. Mabomu yanayotumika pale yanatoka Marekani ambayo yanaua watoto na vitu kama hivyo. Tumeona Marekani imetoka kumchukua kiongozi wa nchi ambayo inajitegemea ambayo ni Venezuela. Sasa hivi wanaiwekea embargo Cuba. Sawa? Walikuwa wanaitaka Greenland. Wameshambulia Nigeria. Sawa? Walihusika kumua PLO Lumumba. Sawa? Na madhara mengi sana ambayo wameyafanya. Somalia tuliona. Sasa leo hii do you expect mimi na akili zangu binafsi niwe neutral kwenye vitu kama hivi? Unataka niwe neutral vipi yani? Sielewi neutrality vipi? Siwezi nikasupport vitu kama hivi. Sawa? Hiyo ni upande mmoja kwa ufupi, lakini hizo historia nikianza kukupa maeneo ambayo wameenda, nataka nikupe upande wa pili.
Ni mengi sana.
Hebu tuangalie nchi ambayo sasa hivi ndo wana mgogoro nayo na ndo ambacho kimetuweka hapa, na lawama ambazo ni nyingi sana za kusema kwamba ni nchi mbaya na Khamenei ni mtu mbaya na Irani ni mtu mbaya. Hivi unafahamu kwamba Khamenei alikuwa anamsupport Malcolm X? Umeelewa? Na mpaka kwenye hotuba zake, na watu wakitaka nitawekea ushahidi, maana wasiongei tu nani, alikuwa na support. Hivi unafahamu kwamba katika miaka 1980 walikuwa na stamp? Unafahamu zile stamp za kwenye barua zile tunahitaji zile
Yeah, kama miguu kama sile kuna nini?
stamp zinakaa kwenye barua zile za kutuma, walikuwa nayo ya Malcolm X.
Chazipata.
Hivi unafahamu kwamba hayati Khamenei baada ya kuuawa kwa George Floyd aliongelea hili jambo na akaongelea kwamba watu weusi jinsi wanavyokandamizwa pale. Hivi unafahamu kwamba katika crisis ambayo ilitokea baada ya kuiteka balozi ya Marekani nchini Iraq, ndani ya wiki mbili waliwaachia watu wote weusi waliokuwepo pale, wakasema nyinyi hamuhusiki wala hamko katika hii mipango. Ndani ya wiki hizi mbili walikuwa wana support watu weusi. Hivi unafahamu kwamba Nelson Mandela alikutana na Khamenei akamuita my leader, kiongozi wangu. Hivi unafahamu kwamba Khamenei hiyo na Iran, wakati Marekani imeiwekea vikwazo ambavyo vinatakiwa vi-crash uchumi wa Venezuela, Iran ilienda kuisupport, na nadhani tulikuwa tunaona meli za Iran zinaenda kuchukua mafuta na kuwasaidia ili uchumi wao ubaki kuwa afloat. Katika nchi zote za Kiislamu Iran ndo nchi pekee ambayo imekuwa inasaidia Wapalestina pale na maeneo mengine dhidi ya Uzayonisti. Unafahamu kwamba Iran na Khamenei ndo nchi pekee ambayo imekuwa ina kizuizi kwa expansion za Zionism katika Middle East. Leo hii ikianguka Iran, kwamba imeanguka, Israeli atafanya atakachokitaka. Yani kwanza, cha kwanza anaitafuna na Lebanon first time, Syria kashatafuna. Na niliongelea baada ya kuondoka tu Bashar al-Assad Syria, mnakumbuka walifanya mashambulizi zaidi ya 500 karibia Syria nzima, na wakaongeza Golan Heights sio peke yake, wakachukua na eneo lingine na maeneo mengine washayamega, na kwa kipindi cha kawaida hakirudi. Sasa hebu angalia, na ndio hichi ninachouliza watu. Kuna watu ambao wanaichukia Iran. Naomba nikuulize, hebu niambie Iran imekufanyia nini nyinyi? Imekudhuru vipi? Sisi Tanzania tuna uhusiano mzuri na Iran. Hawajawahi kutudhuru. Na nadhani tuna nani nzuri tu ya kibiashara kati yetu sisi na wao na Waafrika wengine. Naomba niambie ni nchi yoyote ya Afrika ambayo Iran imetudhuru sisi, au niambie Iran imeenda kuvamia nchi gani? Kwa hiyo unataka niwe neutrality, sijaelewa neutrality unataka vipi? Sema umejificha kwenye mzigo wa neutrality, kwenye kivuli cha neutrality, lakini kinachosemwa Fuse hakikuridhishi. Mimi nitabaki kusema kile ambacho nakiamini ni ukweli, na itakapotokea nikaona kwamba sehemu fulani nilikosea, nitasema sehemu fulani nilikosea. Kwa hiyo hawa ambao wanaongeleshwa neutrality, asilimia kubwa ni wanafiki ambao wao wanataka kusikia wanachokisikia. Wakisikia kile wanafurahi, wakiona umeongea kitu hata kama ni cha kweli lakini hakijawaridhisha wao, watakushambulia. Ndio ile ad hominem, attack the person not the yani mshambulie mtu sio hoja yake. Kwa hiyo kwenye hilo ningependa niweke wazi, na usitegemee wana Fuse hili swala wanalielewa. Tangia mwanzo nilisema Fuse ni na deal na nini? Na deal na zile taarifa ambazo huzipati upande wa pili. Kuna taarifa ambazo utazipata CNN, utazipata BBC, utazipata Deutsche Welle, utazipata Sky na mashirika hayo mengine. Zile nenda kule utazipata. Mimi hizo si deal nazo, mimi nakuletea ambazo zimefichwa, ambazo huzipati kwa mbele. Kwa hiyo issue ya neutrality, kuna watu wamejificha humo, utasikia watakushambulia personally, either udini au utasikia unachukua upande, lakini ni wao kwamba hawasikii kinachowaridhisha wao.
Okay, sawa, umelijibu sana vizuri. Siku nyingine kama kuna mambo mengine ambayo ataendelea kuulizwa pia nitakuwa nauliza. Na bahati nzuri pia maswali kama haya wewe uliza tu chini afu baadaye na hiyo segment ya maswali. Ili nimeona tu niliulize kwa sababu limeulizwa in general na watu wengi sana. By the way, maswali mengine ambayo yapo nitauliza mwishoni kule. Smart, turudi kwenye topic yetu. Sasa naweza nikasema hatuwezi kuuliza kila kitu, lakini ambacho kinazungumziwa sana, hata juzi nilikuuliza, lakini nataka tuone kwa sababu ulikuwa ndio umeanza. Irani inazishambulia sana nchi za Uarabuni. Ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza sana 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 sana. Mashambulizi yamekuwa ni mengi sana. Mwanzo tuliona tu kwamba ilikuwa inapiga zile base na nini, lakini sometimes kuna inatokea labda kwenye mafuta, kwenye nini, vitu kama hivyo vinatokea vinapigwa. Hii ina maana gani hasa?
Kwanza nianze kwa correction, hajashambulia mafuta, nitakwambia hiyo baadaye. Lakini ameshambulia base za Marekani katika eneo hilo lote. Lakini ukimsikiliza msemaji wao alisema kwamba wao wanajua kwamba unaona kwamba wali evacuation of the military bases, kwamba walitoa watu kwenye base za Kimarekani. Sio kwamba waliwatoa katika hizi nchi, waliwahamisha katika baadhi ya mahoteli na baadhi ya maeneo. Kwa hiyo akasema popote walipo wale ni game, yani nikimaanisha ni target. Kwa hiyo wale wanajeshi ambao wamehamishwa wakiwekwa kwenye hoteli, wao wanashambulia hiyo hoteli. Ngoja nikuulize. Umesikia Iran imeshambulia kambi ya kijeshi ya nchi yoyote ya Kiarabu? Kambi ya kijeshi ya nchi yoyote ya Kiarabu?
Bado mpaka sasa.
Hajashambulia. Umesikia Iran imeshambulia ikulu ya nchi yoyote kati ya hizo nchi?
Bado.
Umesikia wakishambulia maeneo yoyote ambayo sio hayahusiani na vita wala maslahi ya Marekani na Israeli na vitu kama hivyo?
Hapana.
Sehemu zote ambayo wameshambulia ni military base na asset Au interest za Marekani, Israeli na Trump. Unajua mfano kama Trump ana real estate zake, ana maeneo yake, majumba yake na madude yake ndani ya Dubai na sehemu kama hizo ndo. Yes, hizo ndo sehemu ambazo wameshambulia kwamba tunakugusa wewe directly, sehemu ambazo kwa sababu wao huwaga wana tabia pia wanaweza kamwekea mtu kikwazo, kiongozi fulani specifically. Kwa hiyo na wao wanawapiga sehemu zile. Kwa hiyo hichi ni kitu ndo maana nilisema the first casualty of war is the truth. Mhanga wa kwanza wa vita ni ukweli. Kwa hiyo kuna disinformation, misinformation na malinformation kwenye propaganda. Utasikia bana wameshambulia hivi. Iran Marekani na Israeli wameshambulia shule ya watoto zaidi ya 80 wameshambuliwa, wameuawa ndani ya Iran. Na sasa hivi wanachokifanya ni carpet bombing. Carpet bombing ni kwamba hauchagui target, unaweza ukaamua mtaa wote tu ushambulie, lakini Iran amekuwa very accurate, na hii ni kitu ambacho niliongelea. Hii ni kutokana na Mchina kumpa ile satellite system yake ya Beidou, iko very accurate. Angalia jinsi anavyoshambulia, mfano kama ile rada inapigwa yenyewe pinpoint, zile yani sehemu husika zinapigwa pinpoint. Kwa hiyo yuko very effective, lakini kwenye propaganda utaambiwa bana kashambulia sio sehemu za kiraia au nini. Hapana, Iran, kwa sababu nimekutolea hoja, ukitaka kujua angalia kambi ya kijeshi yoyote ya hizo nchi, acha za Marekani, za hizo nchi haijashambuliwa, viongozi wao hawajashambuliwa, command center zao hazijashambuliwa, majengo yao ya kiserikali hayajashambuliwa.
Ya hizo nchi ya.
Sehemu hao watu Marekani na ya Israeli huwa wana tabia ya kuficha nje, inaweza kaandikwa supermarket, kumbe ndani ni kamandi ya mambo yao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naomba watu waelewe.
Lakini Smart, ulichokizungumza wewe ni umezungumza kwamba Irani ndio inayoshambulia target ambazo inazilenga. Lakini ukiingia kwenye mitandao sasa hivi wengi wanaiblame Irani kwamba inashambulia maeneo tofauti tofauti. Yaani ni kama mashambulizi yake ni kama amepagawa hivi. Alafu Israel wao ndo na target kwamba wanaua kiongozi fulani, wana nani kitu fulani. Pengine tuamini taarifa zipi sasa Sma kwenye hili?
Sawa. Israel na Marekani fanikiwa. Iran yani sehemu alizoshambulia na yeye ni sehemu ambazo ni specific, ila ukija sasa kwenye media, ndio maana nikakwambia kwenye interview ya mwanzo kwamba kwenye vita jeshi lolote lina kitengo cha propaganda. Kwa hiyo wanajua jinsi gani, kwa sababu gani inahitajika public backing, kwamba usway public opinion, watu ukamate akili za watu ili waweze kusupport. Kwa hiyo inatengenezwa kama vile Iran anashambulia shambulia ili kuleta hasira, lakini Iran amekuwa na accuracy ya hali ya juu sana. Kwa hiyo anapiga sehemu husika. Currently ni kweli Marekani amefanikiwa kuua baadhi ya viongozi wa Iran, ila sasa hivi anafanya carpet bombing na wao huwa hawajali collateral damage ni kubwa kiasi gani. Yaani wale ili kumuua mtu mmoja wako tayari kuua watu 1000, hawajali. Kwa hiyo wanaweza wakapiga sehemu ambayo inaweza ikaua watu 1000, na tumeona hata wakati wanamuua Nasrallah, ilibidi yani block zima, yani ile gorofa zima walishambulia wakaua watu wengi sana. Kwenye 12 day war walikuwa unamlenga kiongozi fulani yuko pale, lakini unabomoa gorofa zima bila kujali collateral na vitu kama hivyo, ambao kwenye jeshi, kwenye vita sometimes collateral damage ipo na inaeleweka. Yes, yeah.
Yeah, kama ulivyozungumza nimesikia ukiacha kwamba Irani pia kwamba kuna maeneo ambayo imeshambulia Israel ya nyeti pia. Hata wao pia wanatoa hizo taarifa kwamba wameshambulia si meli 11 za Irani.
Ndio.
Lakini si pia kuna taarifa ambayo nimesikia kwamba mke wa aliyekuwa Ali Khamenei pia naye amefariki pia katika hilo shambulizi na mtoto wake pia.
Naam. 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 Ni kweli wamefariki na mtoto wake na nasema mjukuu na mkwa. Unajua sisi nilisema hivi, kadri tunavyoenda kuna taarifa zinaibuka. Mara ya mwisho tuliongelea kifo cha Khamenei, ilikuwa haijatoka taarifa. Imetoka taarifa rasmi kwamba Khamenei viongozi nani walinzi wanani walimfuata, naomba tukuchukue tukuhamishie kwenye banka, kwenye andaki. Akasema mkiweza kuhamisha Wairani milioni 90 na mimi nitahama. Kwa hiyo kama hamwezi, mimi nitabaki hapa. Basi tukuletea ulinzi wa ziada. Akasema kama mtaweza kuleta ulinzi wa ziada kwa Wairani milioni 90, basi ndo mimi nitakubali mniletee ulinzi wa ziada. Basi tukuhamishe. Akasema hapana. Unajua yule alikuwa na miaka 86. Sawa. Ni mmoja ya viongozi bora kabisa wa Iran. Yote ambayo unayaona sasa hivi, Khomeini hakukaa muda mrefu sana madarakani. Baada ya kuondoka kwake ndo akaja Khamenei. Khamenei ndo program yote ambayo unaiona imefanyika chini yake. Kwa hiyo he was very smart. Na ambao wana Fuse wanafahamu, niliwaambia wataalamu ambao wanatoa ripoti ambayo haiko biased wanakwambia the most intelligent people are Persians. Watu wenye akili zaidi ni Wafursi, Waajemi. Kwa hiyo ukiangalia pamoja na vikwazo vyote walivyowekewa na vita vyote wanavyopigwa na kuuawa mascientist wao na kila kitu kwa miaka mirefu, wameweza kuwa na jeshi imara kama hivi. Wameweza kuwa na mauniversity ambayo bana, Wairani wana akili wewe. Wairani wana wasomi. Ni kwamba tu sisi hatupati kuona wala kuambiwa wanachokifanya. Kwa hiyo vyote vimefanyika chini ya utawala wake ya miaka 35. Ndani ya miaka 35 inasemekana kwanza alikuwa anaumwa, ni mtu mzima, alafu alishawacha, niliongelea SOP, Standard Operating Procedure, alishaacha line of succession. Mimi nikifariki atachukua nani, nani itakuwaje, utaratibu
Wote amewaacha.
wote upo. Kwa hiyo yeye alichoki, yani kwa ufupi, he went out on his terms, kwamba aliondoka katika hii dunia kwa namna anayoitaka yeye, ambayo ni shahidi, ameuawa kama shahidi. Kwa hiyo yuko pale yeye na wake zake na waliokuwa nayo wameuawa kama shahidi, kwa sababu wameuawa katika hali ya kuitetea nchi yao, katika hali ya ujasiri, sio ya uoga. Naomba nikuulize, Netanyahu yuko wapi sasa hivi? Una taarifa yuko wapi?
Nilikuwa na swali ambalo nataka nikuulize.
Ehe. No, sasa unafahamu tu umekutana na taarifa sehemu ambayo yupo?
Hapana bana.
Netanyahu yuko Ujerumani. Imeonyesha kabisa yeye na ndege yake kasepa kaenda kule. Vita vya kwanza vile, same thing, alikimbia. Viongozi wote ambao sisi tunaaminishwa ni wabaya, lakini baadaye tunakuja kugundua kwamba ni propaganda. Wajasiri ambao walikuwa wazalendo, hata mmoja hajakimbia nchi yake. Khamenei amefia hapo hapo. Saddam alikuwa na option tena. Khamenei alipewa mpaka option na Urusi, njoo tutakuhifadhi sisi, kama Bashar al-Assad ambaye yuko Urusi kapewa option hiyo, akasema hapana, niko hapa hapa. Sawa. Saddam alikuwa na option ya kukimbia. Kuna nchi kadhaa zilikuwa ziko tayari kumpa ulinzi, akasema mimi nabaki hapa hapa. Gaddafi alikuwa na uwezo wa kukimbia, kabakia pale pale, na viongozi wengine wengi ambao ni wazalendo na mpaka dakika ya mwisho wameamua kubakia pale pale, lakini hawa huwa wanakimbia nchi zao. Na hapo ndo tumegusia hii nini, nikakumbuka tena kauli ya nani, ya watu wawili, Idi Amin ambaye pia tunaaminishwa kwamba alikuwa ni mtu mbaya, na ukiangalia pia naye alikuwa na bifu na nani, na Waisraeli. Sawa, alisema nimewafukuza Waisraeli katika nchi hii kwa sababu ningewaacha walikuwa wanaiteka uchumi wa Uganda. Idi Amin huyo. Nelson Mandela katika kuhojiwa akasema hakuna nchi ambayo inasababisha madhara na gaidi namba moja duniani kama Marekani. Kwa hiyo mwisho wa siku leo hii unataka mimi niwe neutral, ndo hivi vitu ambavyo nashindwa kuelewa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pia watu wanatakiwa wavielewe. Naam.
Smart, umeniwahi tu kujibu hili swali. Lakini kuna hii ambayo ilitokea pengine kwa faida sasa katika vita. Jana muda fulani hivi kuna story ambazo zilianza kusambaa mtandaoni zikidai kwamba nani pengine na Netanyahu atakuwa ameshambuliwa na amepoteza maisha. Zilitoka zile story na watu wakaanza kuzungumza. Wengine wakasema kwamba ni mechanism za namna ambavyo inatoka katika vita na nini, story za uongo. Na lakini Iran ilithibitisha kwamba walishambulia ofisi za Netanyahu. Kwanza, kwa nini story kama zile zilikuja siku kama ya jana kwamba Netanyahu amepoteza maisha?
Ndo nilisema kipindi kama hichi ambacho zama hizi tupo, taarifa ni nyingi sana mtandaoni. Cha kwanza. Cha pili, kuna wachambuzi ambao wana uwezo wa kuchambua taarifa, kuzichakata, alafu kuna maripota ambao wanaripoti katika namna ambayo inafanana na uchambuzi. Unajua kipindi hichi Zipo channel ambazo ni za wachambuzi kabisa proper wanachambua, lakini wengi sana wameitumia kama fursa. Hata watu ambao walikuwa wachambui sasa hivi nao wanachambua, kwa sababu ni fursa ya kujiongelea followers, ni fursa ya kujiongezea views, ni fursa ya kupata subscribers wengi. Fuse siendi kwa mwendo huo, yani sitaki kukurupuka tu kila saa nitoe video nini. Mkitaka taarifa, mkitaka ripoti, wapo wanaoripoti. Mkitaka uchambuzi wa DJ Sma huwa nautoa, alafu muda unakuja unatoa majibu. Kwa hiyo hizo taarifa tulikutana nazo na zipo, na kwenye nyakati kama hizi kuna taarifa nyingi sana za uongo. Kuna AI sasa hivi inaweza kukutolea video nani ukaamini kwamba kitu kinatokea, umeona eh? So tuwe makini sana na aina ya taarifa tunazokutana nazo na watu ambao tunaenda kuchukua hizo taarifa kwao. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tuzingatie. Ile taarifa ilikuwa ni haijathibitishwa, jamani mzima. Ni kweli Iran wamethibitisha kushambulia eneo ofisi yake na ofisi nadhani ya mkuu wa jeshi au mkuu wa intelijensia wa nani, kweli wameshambulia, na maeneo mengine pia wameshambulia, ila Netanyahu yuko zake Ujerumani. Yeah.
Okay, sawa. Kuna hili ambalo pia nataka nilizungumze. Kuna maeneo ambayo kwa mfano zile sema wanatubisha nini Yes.
Uranium. Nuclear, vinu vya nuclear.
Vikoje mpaka sasa hivi?
Vya wapi?
Vya pande zote mbili.
Vya Iraq. No, sorry, vya Iran. Naamini bado viko intact kwa sababu kwa open source intelligence ni kwamba wamevitengeneza viko chini zaidi ya urefu ambao bunker busters zinaweza zikafikia, kwa sababu njia pekee ya kuvifikia ni naweza nikasema ni kama njia kuu tatu. Kama ni kwa mashambulizi ni kwa kutumia bunker buster ambayo ni GBU 57 ambayo maximum inafika mita 60, lakini inasemekana Wairani wamejenga ziko zaidi ya mita 200 chini. Kwa hiyo bunker buster hazifiki, na sio hiyo, ziko chini ya mlima, kwa hiyo zina extra layer. Na Fuse huwa tunaacha muda uongee. Kama unakumbuka na wewe ulinioji nikasema Marekani hajaharibu chochote zaidi ya cosmetic tusema mapambo yale ya juu katika program ya nuclear Iran walivyoshambulia katika 12 day war, haijaathiri chochote wala haijaharibu chochote zaidi ya yale majengo ambayo yalikuwa yako juu, huku ya chini bado yako intact. Na kama unakumbuka Trump alisema we have obliterated, tumeamaliza kabisa. Ila leo hii pia wanaingia kwamba wamekuja kufanya nini? Kushambulia. Kwa hiyo unataka kuniambia ndani ya miezi 6 kama mmeharibu kabisa, wameweza kutengeneza mpya ndani ya miezi 6? Logically haiwezekani. Kwa hiyo bado naamini kwamba zile ziko safe, hazijaathirika. Na ninarudia tena, hakuna watu ambao wana defense bora zaidi kama Wairani, kwa sababu tangia wanaanza kutengeneza jeshi lao na silaha zao na mikakati yao, walijua tunapambana na adui wa aina gani na silaha zake zikoje. Marekani na Israeli hata katika vita kati ya wao na Palestina, Hamas, Hezbollah na wengineo, nilisema nguvu yao ni juu, ardhini ni madhaifu. Kwa hiyo wanajua kwamba nguvu zao ziko juu na aina ya makombora ambayo wanayo. Kwa hiyo asilimia kubwa wametengeneza miji wanaita missile cities ambazo ziko chini ya milima, na Iran ukiangalia ina milima mingi sana. Kwa hiyo defensive yao ni bora kabisa, iko chini. Kuna taarifa ambazo bado sijathibitisha, naendelea kuzifuatilia ya je, imeshambuliwa Natanz na pamoja na base zingine za, na vinu vingine vya nuclear vya Iran. Hiyo bado sijaweza kuthibitisha, nitaithibitisha nitakapopata taarifa za uhakika.
Okay, sawa. Tugeukie sasa, kuna hizi taarifa ambazo zipo zinadaiwa kwamba Marekani imebadilisha kusudi ama mpango ama malengo ambayo ilienda nayo ya pale katika hizi vita za Irani, kwamba ilikuwa ni regime change, kubadilisha uongozi na vitu vingine kama hivyo. Na sasa hivi wanadai kwamba, nilimsikiza msemaji wa Irani alikuwa anazungumza kwamba Marekani imeanza kuhamisha baadhi ya silaha zake kuzipeleka huko Cyprus. Kwanza taarifa hizi zikoje sasa? Sima.
Hapo kuna maswali mawili.
Yes.
La kwanza,
La kwanza regime change, kwa maana wamebadilisha malengo na hiyo
wamebadilisha nani? Sawa, nianze kujibu kwanza hilo. Wamebadilisha gia hewani, walichotegemea wao na ni miscalculation Na hii itathibitisha maneno na analysis ambayo nimekuwa naitoa nyuma. Walitegemea kwamba tukimuua Khomeini na tukaua viongozi wa juu, regime au utawala wa Iran utavunjika, raia watawashawishi raia wapindue serikali yao, kitu ambacho imekuwa exactly opposite. Khamenei, ukisikiliza video zake na ukisikiliza jinsi wa Iran walivyokuwa wanampenda, imezidi kuwapa ari na machungu wa Irani. Yani ndo mwanzo, yani wameshaka, yani wa Marekani sasa hivi wameshakata tamaa kitu kinaitwa regime change, wala maandamano kwa wingi wa Wairani ambao wametoka wana hasira kwa Marekani kuwaulia kiongozi wao ambayo walikuwa wanampenda yule unajua mimi ni Sunni, sawa, Wairani ni Shia, tuna tofauti katika mambo, baadhi ya mambo mengine ni ya msingi, lakini ukweli lazima usemwe. Jamaa alikuwa ni muungwana, jamaa alikuwa anashirikiana na watu wengi ndani ya Iran. Hivi vitu huwezi kuvikuta ndani ya Israel. Alikuwa anatembelea Wakristo siku ya Krismasi ndani ya Iran.
Ali Khamenei
Ali Khamenei alikuwa anatembelea Wakristo ndani ya Krismasi ndani ya Iran. Bana, vipi hali zenu, mko salama? Anawapa pongezi, anawapa kuwaunga mkono, sawa, kwenye sherehe zao, kwa sababu Iran ni majority Sunni, Waislamu ambao ni Shia, sawa.
kwenye sherehe zao zile
Kuna Wayahudi mule ndani, wana masinagogi yao, wanafanya ibada. Kuna Sunni mule ndani wapo, japokuwa ndo nasema kuna mivutano kati ya Sunni na Shia, na kuna baadhi ya sehemu ambazo kuna uadui kabisa ndani ya Irani, na pia kati ya kiitikadi kati ya Wasunni na Washia.
ndani ya Iran.
Lakini utamsikia, mfano nakwambia kitu, utamsikia mtu na Muislamu, hatutakiwi kusapoti Khamenei au Irani kwa sababu ni Mashia. Naomba nikuulize swali. Kwa hiyo unatakiwa msapoti nani? Netanyahu ni Sunni. Kwa hiyo unatakiwa msapoti nani? Trump ni Sunni, ni Muislamu mwenzio. Misimamo yake dhidi yako wewe ambayo unasema wewe ni Sunni ikoje? Amefanya vitu vingapi dhidi ya Sunni wenzio? Kwa hiyo tuache hizi double standard. Kuna siku hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba zake, kuna mtu ambaye alikuwa anapigana dhidi yao, dhidi ya Waislamu kwenye vita, akawa yeye ni sahaba, amemzidi, yuko chini, anataka kumpiga panga. Yule akatoa shahada pale, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yule sahaba bado akammalizia. Taarifa zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikasirika sana. Yule akasema, lakini ya Rasulullah, ametoa tu shahada ili kuepuka. Akamuuliza, umepasua kifua chake kujua alichokisema kwamba ni kweli alisema tu kujiepusha au alisema kaingia kwenye Uislamu? Kila saa alikuwa anamuuliza, umempasua moyo wake, kila kutana umepasua moyo wake kujua dhamira yake ndani ikoje? Mtume sasa anasema hivi, inna rajula sayamal amal min ahli an-nar hata yabka bainahu wa baina nar shibr, kwamba mtu atafanya amali za watu wa motoni mpaka itabaki kati yake yeye na moto ni shibri kiasi hichi. Fayamal amal ahlu janna fayadkhulu janna, atafanya matendo ya watu wa peponi akaingia peponi. Sawa. Na upande wa pili pia kuna mtu anaweza akafanya matendo mengi ya watu wa peponi ikabakia kati yake yeye na peponi na pepo shibri moja usawa huu, akafanya matendo ya watu wa motoni akaingia motoni. Sawa. Kwa hiyo sisi hatujui mwisho wa mtu, wala sisi hatutakiwi tujaji mtu, tutadili na tunachokiona dhahiri. Kwa hivi ni vitu ambavyo ni fitna ambazo tunatakiwa tuziangalie, na kwenye hili swala tunatakiwa tulielewe. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako ambalo lilikuwa ni regime change, sawa.
Origin.
Unakumbuka nimesema mara kadhaa, ile sio siasa, sio demokrasia, ile ni nchi ambayo inaongozwa kiitikadi. Kwa hiyo wameona kwamba swala la regime change limebuma, wameua viongozi na Khamenei nadhani ile kistratejia, kimkakati, Khamenei amefanya bonge moja ya move. Unajua kwa nini mpaka sasa hivi japokuwa anao uwezo huo, bwana Putin hajamuua Zelensky, unadhani hana uwezo wa kumuua Zelensky? Uwezo huo anao. Yaani kama Iran ana uwezo wa kuishambulia ndani ya Tel Aviv na bezi za Marekani, Urusi ana makombora zaidi, yenye uwezo zaidi, yenye accuracy zaidi, na moja tukiongelea tu ni kama Oreshnik. Mpaka leo hajawahi kuishambulia ikulu ya Ukraine. Kwa sababu kwanza haiko kwenye swala la regime change, cha kwanza. Cha pili, sio sera yao kuwa viongozi wa nchi nyingine, lakini unapoua kiongozi, hata kama kwenye nchi kuna mpasuko, unawaunganisha watu pamoja. Kwa hiyo ime backfire, na CIA waliipa report Pentagon kwamba kumwondoa Khamenei haitosaidia chochote, lakini kwa sababu ya viongozi wa kisiasa ambao wanapelekwa na lobby ya Israel ambayo ni AIPAC, wakaamua kufanya walichokifanya. Kwa hiyo wamekuja kugundua kwamba regime change haiwezekani. Sasa hivi wamebadilisha gia hewani, na ndo yale niliokuwa nakwambia kwamba tuko zama za mwisho. Na naomba ndugu zetu wa Kristo munitolee mistari kwenye comment section ambayo inaendana na hadithi hii. Kuna hadithi ambayo inasema hivi: sayatikum sanawatul khada yukadhibu fiha sadiq wa yusaddiqu fiha al-kadhib yutamana al-kha'in wa yukhanu al-amin wa ya'ummu bi umuri an-nas ar-ruwaybidha wa qila man hum ar-ruwaybidha qala rajulun tafa ya'ummu bi umuri an-nas. Mtume sasa alisema, au kama kala alayhi salatu wassalam, kwamba zinakujieni kipindi cha udanganyifu, kipindi cha hadaa. Anaaminika muongo na muongo, anaaminika muongo na mkweli anaonekana ni mkweli. Kwa hiyo ni kawaida yao kudanganya danganya. Walichokisema kwamba tumeenda kufanya regime change. Trump mwenyewe akawaambia kwamba Wairani hamtopata nafasi bora zaidi ya kufanya regime change. Baada ya kuona imebuma, wamebadilisha kwamba tulikuja kudestroy silaha zao, mfumo wao wa nuclear. Sawa. Huyo huyo ndo alisema miezi 6 iliyopita kwamba wamesha destroy mfumo wao wa nuclear. Sasa watu ambao washakuwa indoctrinated, washakuwa brainwashed, chochote wanachokisikia kule wanakiamini, chochote wanaambiwa wale wamekiamini. Ila wana fuse ambao wana uwezo wao wa kuweka hisia, zima hisia, washa akili, zima hisia, washa logic. Wakiangalia facts wanakuja kuona hapa hivi siko, hapa hivi ni sahihi.
Turudi la Marekani kupeleka baadhi ya vitu vyake Cyprus.
Sawa.
Limezungumzwa sana na wanajeshi, wasemaji wa Irani wanazungumza kwamba tumewaona Marekani mliko kimbilia. Tutafuata kule kule, it either mrudi hapa uwanja wa vita kiendelee kupigwa. Ina maana gani Isma?
Yani hiyo ni game on. Yani hapa naipendaga sana. Kuna nyimbo moja inasema the golden era ya Bongo Flava, ya moja ya kundi bora kabisa ambalo nalipenda la Bongo Flava Tanzania. Nakwambia Bundesliga kiatu mtu. Unaifahamu hiyo nyimbo? Kwa hiyo hapa ni Bundesliga yani kiatu mtu hicho. Kwa hiyo Irani yani hapa so far, anyway nitakuja kuiongelea huko mbele. Irani sasa hivi nimeongelea kwamba amepewa mfumo wa satellite wa Mchina kule kote, iwe ni targeting system, iwe ni reconnaissance, iwe ni surveillance ya Mchina, yuko anajua kila kinachoona, anaona wamekimbia Middle East, wamekimbilia Cyprus.
Anaona.
Na taarifa ambazo nimekutana nazo kwamba kuna baadhi ya maeneo ndani ya Cyprus ambazo Mrusi Mwirani tayari ashazishambulia. Kwa hiyo anawaambia babu, usikimbie, rudi hapa. Njoo tukiende. Unakimbia uwanja wa ulingoni, rudi ulingoni. Kwa hiyo huko mko mlipo, yani Mwirani ni kwamba kavua white gloves zile. Nilisema kwamba hata kwenye vita vya 12 day war Irani hakutumia his best missiles. Sasa hivi kasema ngoja sasa, kama mbwai na iwe mbwai, Bundesliga yani.
Iwe mbwai.
Kwa hiyo anapiga kule na ataendelea kupiga Marekani.
Ndio kichapo.
Kasha ka umekutana na nchi za Gulf zinalalamika kwamba Marekani kasepa. Kwa hiyo wanachosema ni kweli, anajua kila kinachoendelea. Ndio hichi ninachosema, na hichi watu hawaelewi kwamba Mchina na Mrusi wanamsupport nani? Mwirani. Wao kuna watu ambao wamekariri, wanadhani inabidi nirudie tena ili waelewe kwamba Mchina na Mrusi ni kama kampuni ya security.
Kazi yao kuja kukulinda na ikitokea vita waje kupigana na wewe. Sio hivyo. Kuna aina za cooperation, kuna aina ya ushirikiano. Mchina na Mrusi anakuwezesha wewe uweze kupigana mwenyewe, anakuwezesha wewe uweze kujilinda mwenyewe. Kwa hiyo kampa silaha na uwezo na reconnaissance na satellite na navigation na teknolojia EW na vitu kama hivyo. Iran mpaka sasa hivi hajahitaji msaada wa nchi, anajiweza yeye mwenyewe. Nadhani iwapo itatokea Iran atasema jamani, sasa nahitaji msaada ndio, alafu tuone kwamba China na Urusi wagome kwenda pale, hiyo kitu kingine, kwa sababu nimeshaongelea kuna kitu kinaitwa Mutual Defense Pact ambayo ndio Article 5 ya NATO, an attack on one is an attack on all. Hiyo Mutual Defense Pact anayo kati ya North Korea na Mrusi.
Ulisema.
North Korea si ana nuclear, mbona waende kumshambulia? Kwa sababu huko singizio nuclear. North Korea anazo silaha za nuclear, nendeni mkashambulie muone mziki. Kwa hiyo hawana Mutual Defense Pact kati ya China, Urusi, hata China na Urusi wenyewe hawana Mutual Defense Pact. Umeelewa? Kwa hiyo
Na ndio maana hawajaingilia Ukraine.
yes, sawa, lakini wana strategic military cooperations ambazo wanasaidiana. Hivyo vitu ambavyo watu wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo capability ya Muiran yuko vizuri sana kuweza kuona, na hivi ni vitu hauwezi kuvisikia, lakini ni moja ya faida ya mashirikiano kati yake yeye na China na Mrusi.
Umejibu vizuri sana Sma. Lakini kuna hili Republic na Democratic wamekuwa mara nyingi sana wanavutana sana hata kwenye hivi vita. Ukiwasikiza Democratic wengi wanamlaumu Trump kila ambacho ameenda kukifanya. Kamala Harris ametoka kuzungumza juzi na alichapisha mpaka andiko lake akazungumza anachokifanya Trump ni kuingiza nchi katika vita ambavyo walikuwa hawavitaki na kuitia hasara na kuweza kupoteza wanajeshi wao na vitu kama hivyo. Unadhani kwa nini asilimia kubwa so far hata Republic kuna wapo ambao wana blame hii kitu, lakini Democratic wao ndo wameishikilia sana hii. Unadhani wao wangekuwepo wasingefanya hiki, ama ni like kama hebu ngoja na mimi nipige kwa sababu nimepata point ya kuzungumza?
Kazi ya mpinzani ni kupinga. Hata hapa kwetu mimi sijawahi kusikia upinzani wanasema hapa kweli serikali umefanya kitu kizuri, hapa angalau mmetujengea standard gauge rail, hapa angalau mmetengenezea daraja la kijazi linasaidia, umeona, mmekuja labda na mfumo fulani. Huwezi kuwasikia wakiongea hayo mambo. Wao watatafuta, kwenye standard gauge rail bana kuna bolti moja iko pale bana, au umeme unakatika katika, ndo kazi ya upinzani. Kwa hiyo hata kule upande wa upinzani kuna hilo jambo, lakini Trump ndo rais wa kwanza kuishambulia directly Iran, kitu ambacho Netanyahu amekuwa anakitaka kwa miaka 30. Na hapa niwape tu dondoo moja. Watu wengi wanasema kwamba hivi vita vimeanzishwa kufunika Epstein Files. Hapana. Hivi vita ni culmination, ndo matokeo ya Epstein Files. Epstein Files imetengeneza mazingira ya kukamata viongozi wote wa muhimu na kuwaweka chini ya control ya Zionist lobby kufanya kile ambacho wanachokitaka. Kwa hiyo hatimaye wana rais ambaye yuko chini ya control yao. Hatimaye wana waziri wa vita ambaye yuko chini yao. Hatimaye wanaye VP ambaye yuko chini yao. Yaani wamekamata sehemu zote ambazo ni za muhimu, ambazo zimewawezesha kuilazimisha na kuingiza Marekani kwenye vita ambavyo imevunja sheria zote za kimataifa. Sisikii cha UN wakisema nyui wala nywa. Sisikii watu ambao wale wa haki za binadamu ambao wanakujaga huku wakisema chochote. Sheria za kimataifa ni unajua anachokifanya Iran inaruhusiwa na ni haki kwenye sheria za Umoja wa Mataifa. Nadhani ni Article 57 ambayo inasema kama sio 57 ni 52, unaruhusiwa kujibu mapigo mtu anapokushambulia. Nikuulize, Iran kashambulia, kashambuliwa?
Alianza kushambulia.
Alianza kushambuliwa. Kwa hiyo sasa hivi anajibu mapigo.
Yes, sir.
Kutokana na kanuni za kimataifa, yuko ndani ya sheria za kimataifa. Lakini tumemsikia Hegseth ambaye ni waziri wa vita vya Marekani anasema sisi hatufati cha international order, hatufati sheria wala hatufati ethics za vita. Unajua kuna zile Geneva Convention, kuna sheria za kiungwana ambazo zinatakiwa zifuatwe kwenye vita. Wao wamesema hawafati hizo zote, hakuna cha morality, hakuna sijui cha nini, sisi tunapigana. Sasa Kikitokea na wao kimewakuta wasilalamiki, ila wao ndo sasa hivi wanachokifanya.
Aslari.
Kwa hiyo sheria zote natamani niwasikie hata hapa kwetu wale wazee wa haki za binadamu, natamani niwasikie mkisema jamani, bosi wenu huyo ambaye ndo anakupeni hela na kila kitu, umevunja sheria za kimataifa, article za sheria za kimataifa umezuia UN.
Yalani.
Hatuwasikii kulaani. Yaani wao wanasubiri tukitokea huku kwetu tu haki za binadamu sio.
Lana.
Jamani, tuwe na akili za kujiongeza. Ndo wale Mtume sawa anasema wa ya ummu bi umumi nas rajul ruwaibidha kwenye ile hadithi, na wataongoza watu ambao aliwaita ruwaibidha. Masahaba wakamuuliza waman hum ruwaibidha au ruwaibidha ni nani? Akasema rajulun tafa ya ummu bi umumi nas, ni watu waovyo kabisa ambao ndo wanaongoza vitu vya watu. Na sasa hivi tuna viongozi kwenye mitandao ambao ni waovyo kabisa, ambao ndo wanawashika akili za watu na wanawa brainwash kiasi kwamba mimi sielewi. Kuna watu ambao wanakuambia nishaongelea, lakini bado inabidi nitolee mfano kwamba matatizo yetu twendeni kwa hawa tunaita the Epstein class. Sawa, kundi la wana Epstein, kwamba matatizo yetu twende kwenye kundi la wana Epstein watutatulie sisi,
Wakakaa sofu.
wakatusovie sisi. Sawa, wapo ambao wanataka au the Epstein class au kundi la Epstein ndio lije litutawale sisi.
Sma, umezungumza vizuri sana lakini kuna hili kabla sijama kwenye swali langu jingine. Unajua uchambuzi wangu unanifurahishaga sana wakati mwingine Sma. NATO ile na Ulaya kwa ujumla kwenye hii vita na Marekani amekuwa ni kama kitu kimoja. Lakini this time kuna kama mpingano fulani upo. Spain wamekataa kushiriki. German pia na wenyewe wamekaa mguu kushoto mguu kulia. Ambaye yuko front ni Mwingereza tu. Hii fear hii kutoka kwa NATO na nchi zake mle ndani inatokana na nini hasa Sma?
Nimesema na ninarudia na muda umetoa majibu. Marekani hajawahi kupigana na peer to peer au near peer. Hajawahi kupigana na mtu ambaye wamelingana nguvu. Sawa? Au angalau wamelingana, sio kwamba wako level moja, lakini wamekaribiana. Hajawahi. Cha kwanza, Marekani hajawahi kupigana men alone, yeye kama yeye. Siku zote waga anakusanya washikaji wake. Kwa Gaddafi same thing.
Tuondoke.
Kwa kumtoa Saddam alikusanya nchi 36. Afghanistan coalition hivyo hivyo. Naomba nikuulize sehemu ambayo Marekani aliingia men alone. Na sehemu ambazo alithubutu kuingia men alone kala kichapo. Vietnam kaenda kala kichapo, kasepa, kaingia North South Korea kaenda kala kichapo, kakimbia kaondoka, kajifunza haingii peke yake. Kwa hiyo hata huku Irani ni nchi inapigana na nchi ambazo tunaaminishwa ni masuper power, ambazo tumeaminishwa Marekani na Israeli, lakini wanapigana na huyu mmoja, alafu Irani kakinukisha kambi zote zile na anawapelekea moto kule. Sawa. Sasa hizi nchi zingine zimeuona huu moto, hawautaki huu moto. Umeona?
Hivi makombora yake zakafika kule kumbe na yeye?
Bro. Ana makombora ambayo mengine hajayatoa ambayo yanaweza yakafika.
Eti
Na ninaamini akihitaji ya masafa marefu,
Yafike pale Europa.
Mchina atampa, Mrusi atampa.
Hapa sio mbali sana pale.
Kwa sababu sio mbali. Mchina tayari ameshampa supersonic anti-ship missiles ambazo anazo, ndio maana Marekani kakimbiza zile aircraft carrier zake. Umeelewa? Yes. Kwa hiyo huu moto wanauona, huu hatutaki.
Sma, unajua sasa hivi kuna ile ambalo limezungumza sana kwamba inawezekana ndio hichi ambacho kwa nakizungumza hapa kwamba katika labda kuwaleta wajumuishi tushambulie wote, ndio hiyo kuikusanya, pengine labda ndio hivyo, sijui, lakini wewe unaelewa vipi? Kutokana na maelezo yako labda ndio nilichokielewa kwamba kuna kwanza inadaiwa kule Saudi Arabia kule na Qatar, inadaiwa kwamba kuna zile ambazo tumeshuhudia kuna malipuzi ya sehemu ambazo labda zile kwenye mafuta na kwenye nini, wanadaiwa wamewakamata wanajeshi wa Mossad wale kitengo chao kile ambao wanajaribu kufanya hizo harakati, malipuzi yanatokea kwenye visima na kwenye nini kama hivyo. Kwengine inawezekana ni propaganda ama ni taarifa za kweli, ili kwa sababu kuleta mchochezi kwamba Saudi Arabia kwamba maslahi yetu yanaharibiwa, sasa inabidi na sisi tuanze kuishambulia Irani.
Sawa. Kwanza sio propaganda, ni kweli.
Na hii imeripotiwa na mtu ambaye anaheshimika na ana access zaidi yangu mimi, mtu kama Tucker Carlson. Anasema kabisa Mossad agent wamekamatwa katika nchi kama Saudi Arabia nadhani na Bahrain na Qatar, wakienda kuweka vilipuzi, wanataka kulipua. Sawa? Unapocheza na nyoka unategemea kitu gani? Hizi nchi za Kiarabu hata kwenye Qur'ani imewaambia wala tattakhidhu waduwakum awliyaukum innahum awliyau ba'dukum liba'd, au kama kala Allah subhanahu wa ta'ala, wala msiwachukue maadui zenu kuwa washirika wenu, wao wenyewe kwa wenyewe ni washirika wao. Sawa? Sasa wewe hizi nchi za Kiarabu, Saudia, Kuwait, Qatar na wengineo, tuliona Qatar, Israeli alishambulia kushambulia Qatar. Kumbuka ile? Yes. Si ni mshirika wao, lakini bado kawashambulia. Hakuomba hata msamaha mpaka leo hii. Sawa? Hizi nchi ambazo zinazo hizi bezi na washirika hawa, mnategemea nini? Mna kambi za Mossad mule ndani, mna kambi za CIA mule ndani, mna makambi ya majeshi ya Marekani na wengineo mule ndani. Unapoishi na nyoka unategemea kitu gani? Ndio hicho sasa, anakung'ata, anakuchenchia. Wewe unaweza ukasema bana, nimemkuta huyu nyoka, ngoja nimsaidie, nimpe maji nini, babu atakung'ata tu. Kwa hiyo kutokana na moto ulivyokuwa mkali ambao unapelekewa Israel na Marekani, wanataka kuziingiza hizi Gulf, na hii niliongelea kwamba kwenye barua ya Albert Pike, Third World War inabidi zipiganishwe kati ya Zionism pamoja na Arab, kwa kuna vita vya kidini. Ndio maana unakuta hii issue imekaa kidini, lakini Albert Pike kwenye barua yake ya Third World War aliweka kabisa kwamba iwe ni ya kidini, Islamism itumike. Washatumia fascism huko nyuma, washatumia communism huko nyuma, washatumia Wajerumani Nazism huko nyuma, na vyote vimetumika. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo lazima tuelewe Mossad anafanya vile ili, ndio maana unakumbuka kuna swali uliniuliza mwanzo, nikamwambia correction, Israeli no, Iran hajashambulia visima vya mafuta vya hizi nchi za Kiarabu. Unadhani hana uwezo wa kuvishambulia?
Ana
Anavyo. Ikiwa kapenya air defense system za Israel na Marekani, hivyo visima akitamua tena, anaweza hata sihitaji kutumia hata ballistic missiles, zile drones zinatosheleza kwenda ku
Israel. Sababu kinani tu pana
yes. Kwa hiyo na kuna nchi hizi tatu tu ambazo ndo zina uwezo wa kurepair hizo visima vya mafuta. Sawa. Na itachukua takriban miaka 10 mpaka 15 kuirudisha iwe fully kwenye cooperation. Na Iran wenyewe alishasema sisi hatujashambulia nani vya mafuta. Kwa hiyo anachokifanya Israeli ni bingwa hii wa false flag. Uingereza, naomba watu ambao wanajua historia niandikeni, walilipua ndani ya Uingereza na kushambulia PLO kwenye vita vya 1967 USS Liberty, watu waende wakasome. Irani ilishambulia meli ya kivita ya Marekani ili isingizie kwamba ni ile jeshi la Waarabu linashambulia ili kuileta Marekani iingie. Hizi zinaitwa false flag. Same thing ambayo ilifanyika 9/11. It was an inside job kwa sababu ya false flag. Irani ni bingwa false flag. No, no, no. Israeli ni bingwa false flag. Asha ndani ya Iraq na Iran ashawaua Waisraeli wenzie ili warudi, waligoma kuhama. Kwa hiyo hii ni false flag ya kutaka kuwaingiza Wasuudia, kwa sababu wanajua nchi za Kiarabu ukishagusa tu nani zao za mafuta umewagusa mshipa wao wa moyo. Kwa hiyo wametengeneza ile kwa sababu ya kutaka kuziingiza hizi nchi, na hizi nchi zinajua wanabaki kulaani, lakini wanajua Iran so far hatushambulii sisi, hajashambulia visima vyetu vya mafuta, japokuwa uwezo huo anao beyond reasonable doubt. Hajashambulia HQ zetu wala military installation zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ni false flag, na Mungu alivyo mkubwa wamekamatwa kabla ya, na ndio hiyo ukicheza na nyoka ndio unapambana nayo. Wasuudia wenyewe na nchi zingine za Kiarabu wanalalamika, Marekani ulituahidi utatulinda, umechukua defense system zote umeenda kumlinda Muirani, Muisraeli, umetuacha sisi uchi. Yaani sasa hivi asilimia kubwa ya hizi nchi za Gulf ziko uchi. Marekani kakimbiza air defense system zake, aircraft carrier zake na vitu vingine kwenda kumlinda Muisraeli kwa moto anaopelekewa, ila wao wako uchi.
Wala mimi sishangai, mnategemea kitu gani? Mmeingia kucheza na nyoka, basi cheza na sumu yake.
Kwa faida ya mtazamaji, kuna taarifa ambayo imetolewa jana nilipata inasema kwamba Qatar na baadhi ya nchi defensive air system zao zinaendelea kuisha, yani capability ya kudumu ni ndani ya siku tatu ngapi zitaisha. Kwa hiyo kaa nayo hiyo sasa, endapo pakiwa uchi sitakuwaje huko mbeleni.
Na moja ya mbinu ambayo anaitumia Iran ni depletion. Anatuma makombora ambayo ni ya hali ya chini ya bei rahisi ili watumie interceptor zao ziwe depleted. Unakutana na kombora au drone ya dola 20,000, unatumia mzinga wa dola milioni 1, mingine mpaka dola milioni 4. Sawa?
Vita lazima iwe ngumu hapo.
Lazima iwe ngumu.
Tetemeko la ardhi Irani nimeliona nikasema nitakuuliza hili.
Naam.
Nimeripotiwa muda mchache sana kabla tujaanza kufanya interview. Pengine hasa ni man created au ni la kiasili kama tunavyozoea, na pengine inaweza kuleta madhara gani hasa kuanzisha mambo kama haya?
Weather control as a weapon ipo na ninakushaurini, kuna makala nimeandaa yapo kwenye Fuse. Ukiingia DJSMA255 YouTube channel yangu utayakuta, yanaitwa HAARP. Marekani wana teknolojia ya kutengeneza kugeuza hali ya hewa
Janga
kuwa janga. Wanaweza kutengeneza mvua. Walitumia hii kwenye vita vya Vietnam War. Walitengeneza monsoon, yani vita nani, mvua ya kutengeneza ili kuflood yale mahandaki. Wanayo teknolojia tangia back then na HAARP ipo. Kwa hiyo kuna teknolojia ya kusababisha earthquakes wanayo, mvua wanayo, na aina hizo za kutumia kutengeneza natural disaster, kutengeneza masunami na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uwezekano huo upo kwa sababu ni moja ya silaha ambayo huenda ikafanya kazi dhidi ya mahandaki ya Muiran.
ya Muirani
Yani ikiwa tetemeko lina nguvu huenda ikasababisha ikaleta madhara kwa yale mahandaki.
ya kweli.
Na Trump alisema kuna silaha zingine ambazo hatujazitumia, huenda alikuwa anamaanisha aina hizi za silaha.
Eti,
Kwa hiyo siwezi nikathibitisha 100%, ila ninajua teknolojia hiyo ipo na kuna uwezekano ikawa imetumika.
yeah.
Naam.
Okay, kwa kumalizia sasa, kabla tujaanza kwenye maswali ya watazamaji wetu ambao wameuliza, nikuulize swali la mwisho.
Naam.
Mpaka sasa unaonaje sasa uwezo wa kijeshi katika hizi nchi kati ya Irani na Israel na Marekani kwa ujumla, wote hawa watatu, unaonaje kwa upande wako Esma?
Sawa. Sawa. Marekani na Israel naweka kundi moja, alafu kuna Irani kwenye kundi moja.
Yes.
Nitavi simplify kwenye category mbili.
Yes.
Ya kwanza ni offensive, ya pili ni defensive. Sawa. Kwenye offensive
Yes.
nianze kwa Israel na Marekani. Tunafahamu wana uwezo wa offense. Offense maana yake ni kushambulia. Wana uwezo wa kushambulia, wana uwezo wa kusababisha madhara, iwe ni kwa ndege, iwe ni kwa standoff missiles, iwe ni kwa kutumia masilaha kama cruise missiles kama Tomahawk na aina zingine za silaha. Uwezo huo wanao. Upande wa defensive wameonyesha kwamba wanao, lakini ni dhaifu sana na ni tofauti na tulichokuwa tunaaminishwa. Na hii wana Fuse watakuja kuniambia tangia hata kabla haya migogoro yote kwenye GPS tulikuwa tunabishana pale, na nikasema Israeli ana mfumo kwa sababu Israeli, wapo watu ambao walikuwa wanasema Israeli ana defensive system bora kushinda hata Marekani. Nikasema Israeli ana defensive system dhaifu sana, ni kwamba hajakutana na mtu ambaye ana mziki. Wanapima defensive system ya Mwisraeli dhidi ya makombora ya sukari ambayo ni unguided ya Hamas. Huwezi ukapima hivyo. Na ana layers kama nne. Ana Arrow ambayo ina range ya kilomita 70, alafu ana David Sling, alafu ana nani, kuna Arrow 1, 2 na 3, kuna David Sling na kuna nini Iron Dome. Sawa? Lakini bado kuna Patriot ambayo pia ni moja modification ambayo pia iko kwenye Arrow. Lakini zote zimeonekana kufeli. Sawa? Kwa hiyo upande wa defensive ni dhaifu. Hiyo lazima tueleweke.
Yes.
Kwa upande wa Marekani. Kwa hiyo nimesema offensive yao wako effective, tumeona uwezo huo wanao. Upande wa defensive yao wako dhaifu, kwa sababu hata rada ambayo ni ya zaidi ya dola bilioni 1 ambayo kazi yake ni kudetect na kuengage hizi incoming threats imedunguliwa, na kambi zake tumeona karibia zote zimeshambuliwa kwenye Middle East. Hiyo ya kwanza. Tuingie kwenye Iran. Iran defensive capability yake pia ni dhaifu, kwa sababu tumeona mashambulio kadhaa ambayo yamefanyika mule ndani, kwa hiyo imepenyeka, ni dhaifu. Offensive capability yake ni ya kushangaza dunia, yaani ni tofauti na tulichokuwa tunaaminishwa. Ameonesha ana offensive capability ambayo iko juu kabisa, yaani naweza nikaiweka namba 3 baada ya Urusi, Marekani, kwa sababu kwenye jet propulsion Mrusi yuko mbele kushinda mtu yoyote. Ana makombora ambayo yako way advance kushinda hata Marekani. Kwa hiyo wa kwanza nitamweka Marekani, wa pili actually ni Mchina, japokuwa hatujamuona kwenye vita. Then naweza nikamweka Marekani, alafu nikamweka Muiran kwenye offensive capability especially Mrusi.
Wa kwanza umesema? Au ulisema Marekani sijakosea.
Mrusi. Alafu wa pili Mchina ana offensive capability ambayo ukiingia kwenye air to air missiles ambazo ni BVR anazo ambazo zinafika mpaka 250, ana DF-16, ana DF-6 ambazo ni career killers, Dongfeng anazo makombora ya kila aina. Lakini pia kombora sio kila kitu, kuna guidance na tracking na vitu kama hivyo. Mrusi ana GLONASS, Mchina ana Beidou. Kwa hiyo alafu Marekani, alafu namweka Muiran. Iran. Sasa ngoja nikupe, unajua niliongelea juzi. Nirudie tu kwa ufupi ambao labda hawakuona, ningewashauri waende wakaangalia. Air defense inafanyikaje? Kwanza kuna stage ya kwanza ambayo ni detection. Unatakiwa ugundue kwamba kuna kitu kinakuja. Cha pili kuna tracking. Ukishaigundua unatakiwa uitrack, uilock. Alafu ya tatu unatakiwa uintercept. Ndio jinsi inavyofanyika.
Utume kifaa.
Kifaa kiende kikaidungue. Alafu kuna kitu cha reaction time. Kuanzia unapoigundua na unapoitrack na unapoi intercept, unapoi pambana nayo. Reaction time ni muhimu sana. Kama una muda mfupi, hata uwe na air defensive system kiasi gani, probability inapungua sana ya kuintercept na probability ya hit inaongezeka. Lakini kadri muda unavyoongezeka, probability inaanza kupungua, ya kushambulia inapungua, ya kudefend inaongezeka. Ukishaelewa hiyo sasa, na of course kuna vitu kama close in weapons ambazo zinaitwa point guard. Mrusi ana kitu kama Pantsir zile, ana back na zinginevyo. Marekani anazo ambazo ziko kwenye Aegis na mfumo kama huo. Sasa tuangalie kwenye, unaona hiyo distance niliyokuambia, distance na reaction time. Naomba nikuwekee tuangalie kombora la Iran linapotoka Iran mpaka kufika kwa Mwisraeli. Kwanza ni takriban kilomita 1000 mpaka 1500. Kwa hiyo distance ni kubwa mno, reaction time ni kubwa mno. Lakini tuangalie vizingiti vingapi ambavyo anatakiwa avikwepe mpaka pale anapofanikiwa kuhit na kusomea. Sikiliza. Cha kwanza, kuna meli za kivita za Marekani ambazo Aegis Air Defense System ambazo anazo. Kuna standard missiles pamoja kuna close in weapon systems, ana layers kadhaa. Hapo hatujaongelea kuna electronic warfares na vitu kama hivyo. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo kuna American military ships in the Persian Gulf ya kwanza. Kuna rada ya Mwisraeli ambayo kaiweka Azerbaijan ambayo ni jirani tu ya nani? Ya Muiran. Kwa hiyo ikitoka tu ile rada ina detect. Kuna hii hapo. Kuna Israel radars ambazo ziko Turkmenistan. Achana na Azerbaijan, kuna Turkmenistan. Kuna air defense system za Amerika ambazo ziko Iraq pale. Sawa, na nchi zingine. Kuna air defense system za Marekani na base ambazo ziko Syria, inatakiwa azivuke hizo. Kuna American radars ambazo ziko Saudi Arabia ambazo zina detect pamoja na THAAD na Patriot 3. Sawa. Kuna rada ambazo ziko Qatar, kuna rada ambazo ziko Iraq, kuna rada ambazo ziko Kuwait, kuna rada ambazo ziko UAE, kuna rada ambazo ziko Bahrain, kuna rada ambazo ziko Oman. Kuna NATO rada ambazo ziko Uturuki.
Kuna Jordan Air Defense System, kuna mifumo ya ulinzi Jordan. Kuna America Fighter Jets ambazo ziko Jordan pale, ambazo kwenye baada ya kuuawa kwa Haniyeh walijibu na asilimia kubwa zilikuwa shot down kwa sababu kulikuwa kuna ndege zina intercept katika anga la Jordan na kwingineko. Kwa hiyo kuna American fighter jets ambazo ziko Jordan, kuna American fighter jets ambazo ziko katika ardhi ya Israeli, kuna British fighter jets ambazo ziko Jordan, kuna British fighter jets ambazo ziko Israeli, kuna French fighter jets ambazo ziko Jordan, kuna air defense system za Marekani ambazo ni kwenye ships ambazo ziko kwenye Red Sea, achana kwenye Persian Gulf, sawa. Alafu kuna British bases in the region. Zote hizi anatakiwa azivuke. Bado kuna ultra modern rada ya Kimarekani ambayo ni TPY2 rada. Bado kuna rada ya kisasa ambayo ni ya THAAD. Kuna Israel Iron Dome 1, 2 na 3 air defense systems. Kuna David Sling, kuna Iron Dome. Hizo ni ngapi? 28 ambazo shambulizi la Iran inapotoka anatakiwa avuke vikwazo vyote mpaka anapopiga. Jamani, tumwekee heshima Muiran, sio kazi ndogo. Hizo defense system zote nilizokutajia 28, mpaka unapoona kombora la Muirani linaenda linapiga ndani ya Tel Aviv pale, ujue imepiga vimekwepa kote. Apewe heshima yake, apewe.
Apewe heshima yake.
Kwa hiyo offensive capability sasa ndo hapo. Au nchi zingine wa NATO unafikiri wa mziki wao wanaotaka? Umeona? Waarabu unafikiri wanataka kuingia pale baada ya kuona hicho kinachoendelea? Nadhani jibu lako nimekupa.
Umelijibu vizuri.
Naam.
So far, Sma, tugeukie sasa kwenye maswali ya watu waliotuuliza. Swali la kwanza ambalo naulizwa sana na tunaliona, sio kama naulizwa, unaulizwa sana kwenye sehemu ya comments. Sma amepungua sana. Hebu tuwajibu kwanza ili watazamaji wetu Sma. Hizi ngoja.
Nimepungua kwa sababu nimetaka kupungua. Mwaka jana nilikuwa nimenenepa nenepa sana na nimejielimisha vya kutosha. Nimejielimisha, nimeshiba. Maswala ya kiafya, kitu gani kinampelekea mtu kunenepa, kitu gani anatakiwa afanye, madhara yake yakoje, jinsi ya kupungua. Kiasi kwamba mimi naweza nikapungua, nimepunguza kilo 12 bila kufanya hata mazoezi.
Kweli?
Kilo 12. Nilikuwa na kilo 92. Kwa hiyo ninajua chakula gani nile, chakula gani nisile, nitumie kitu gani, nisitumie kitu gani, nifanye mfumo gani ambao na faida zake na hasara zake. Na sifuatilii hawa wataalamu wa dokta ambao ni mainstream, ambao wamekuwa programmed na elimu ya John D. Rockefeller tangia mwaka 2005. Kuna watu ambao ningeweza kuwashauri, kamtafute mtu kama Dr. Berg, kamtafute mtu kama Barbara O'Neill, Dr. Sebi na wengineo. Kwa hiyo nimepungua kwa chakula na sasa hivi nausikia mwili wangu ni mwepesi. Yani kipindi cha nyuma nilikuwa najisikia tu niko ovyo ovyo, yani sina nguvu, yani najisikia jamani, mtasamee mabati huko nje. Ndio hivyo yani makelele ni mengi. Anyway, kwa hiyo
Pungua.
nimepungua. Nilianza kupungua kwa sababu nilianza mfumo maalum wa diet baada ya kujielimisha vizuri. Hapa kati niliumwa, ikasaidia nikapungua kama kilo 2-3 za ziada. Umeona? Alafu nimeendelea. Nitakuonesha kwenye mizani, tutaweka uone. Sasa hivi niko chini ya, nimefurahi kwamba nime break 80, niko 79 point.
Oh.
Target yangu nataka nifikie kilo 75.
Ah, hapo.
Na ambao watauliza tu nimeweza kufanyaje? Formula ni tatu. Watu wangu wote waga nawapa formula tatu.
Ah, hiyo hapana sasa. Hata kama utumie sasa. Hivi chaji yako umetembea na watu mananili, mabati huko na tumpigia kelele. Tumalize kwenye kupungua.
Kwa sababu kuna pia siwezi kuwalaumu kwa sababu unaona shughuli zao. Huwezi, kwa sababu mimi nina shughuli yangu nimzue mtu mwingine.
Kweli.
Nimeenda tu kuomba kidogo sauti ipungue. So formula ni tatu. Cha kwanza, punguza mafuta yote.
Sema jamaa muongea naye kama asikii hivi.
Basi tuendelee tu. Punguza mafuta yote. Canola oil, seed oil, vegetable oil. Hakuna vitu ambavyo vina madhara katika afya yako kama aina hayo ya mafuta. Nikipata nafasi huwa Nina Fuse Afya. Unajua mimi nazidiwa vitu vingine inabidi niviache. Kama Fuse Afya nimebidi niache, lakini nishai kutoaga kuhusu sukari, nishai kutoa kuhusu non-stick hizi na vitu vingine.
Uiache. Sema nzuri sana hiyo Smart.
Nzuri, nazidiwa. Unajua ni one man army.
Haya.
Kila kitu nafanya mwenyewe. Kwa hiyo inabidi niache kazi nifanye kitu kingine. Natamani, nishasema inshallah nikiwa na team nitaweza kufanya vitu vingi kwa pamoja.
Vitu vingi. Yes, sawa.
Kwa hiyo hayo mafuta yote yaache kama kweli unataka. Yana madhara kwako wewe kushinda unavyoelewa. Most of them kwanza zimepigwa bleach, kingine they are not safe, kingine ni processed, hydrogenated, vitu vyote ambavyo vina madhara kwenye afya ya binadamu. Alafu yanaenda yanakuwa kama hata mwili uwezo wake wa kuyachakatua yale hayana. Hiyo ya kwanza. Sasa swali litakuja, unatumia mafuta gani? Mimi binafsi natumia mafuta aina 2 mpaka 3. Kupika na kila kitu natumia mafuta ya nazi. Katika mafuta yenye faida kwenye mwili wa binadamu ni mafuta ya nazi, na sisi tumebarikiwa huku, nazi zipo kila sehemu, ambayo ni cold press virgin. Usitumie mafuta ambayo yamekuwa extracted kwa kemikali. Ndio maana hata mafuta mengi ambayo yanakuwa extracted, haya niliyokutajia, canola oil, vegetable oil na aina vingine, yanakuwa extracted kwa kemikali, yana madhara. Tumia virgin cold press coconut oil. Mimi ndo natumia kupikia kila kitu. Mafuta mengine ambayo natumia ni extra virgin olive oil. Olive oil ina madhara sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanaongelea boiling point au smoke point. Coconut oil ina smoke point juu zaidi kushinda olive oil. Na kuna mafuta ambayo yakishafikia smoke point yanafanya oxidization, yanaanza kutengeneza kama sumu ambazo zinasababisha kemikali kwenye mwili wa binadamu. Lakini olive oil ni mti mtakatifu. Ndio maana hata ukifuatilia manabii kama Nabii Musa, Nabii Ibrahim na wengine walikuwa wanatumia. Na hata sisi tuna kwenye aya Qur'an imetaja watini wa zaituni ni miti miwili mitakatifu. Sawa. Kwa hiyo ile oil ile inapofikia smoke point, ina badala ya kufanya oxidation, ina vimelea ambavyo vinazuia kufanya oxidation. Kwa hiyo olive oil ni mafuta ambayo ni safe sana. Ya tatu main ni samli. Ukipata samli ambayo ni asili, ambayo imekuwa extracted kiasilia kutoka kwenye grass fed cows, ng'ombe sio wanaolishwa haya vyakula ya kisasa wanenenepesha ovyo, ambaye anakula majani ya kawaida.
Okay.
Hayo ni mafuta ambayo yana faida sana kwa mwili wako.
Okay.
Yes. Na uelewe sio kwamba kila mafuta yana madhara kwako, kuna mafuta mengine yana madhara. Moja ya misconception ambayo tumedanganywa kwamba calories zina madhara kwa mwili wa binadamu. Hivi unajua 80% na ya ubongo wa binadamu ni calories. Na ubongo unapoishiwa calories unachukua kutoka kwenye mwili unazihamishia. Yes. Calories, kuna calories ambazo sio rafiki, ambazo ni mbaya, ambazo ndio zinatengenezwa na haya mafuta ambayo sio rafiki. Moja ya vyakula vyenye faida sana kwa wanadamu ni avocado, ambayo ina calories lakini ni rafiki, umeona, kwa mwili wa binadamu.
Kwa mwili wa binadamu.
Sio kila sukari ina madhara. Kwa hiyo hiyo ni upande wa mafuta. Upande wa pili, kata every processed food, chakula chochote ambacho ni processed, ambacho kimeenda kiwandani, majuisi, masoda, unga wa ngano ambao umekuwa processed, mikate, chocolate, sijui ni nini, baadhi ya fast foods ambazo tunazotumia, ketchup na vitu vingine. Kama unajua vitu ni vigumu, ndio maana watu wanashinda. Lakini kama unataka kuwa kama Sma ambaye nimeweza kupungua na najisikia mwepesi, inabidi ujiwekee nidhamu na utapungua bila kutumia bila kufanya mazoezi, lakini sio kupungua tu, mwili wako utakuwa healthy. Hiyo ya pili. Every processed food kata.
Ya tatu.
Ya tatu ni sukari. Sukari kata.
Eh?
Especially sukari nyeupe ambayo ultra refined haina faida yoyote kwako. Sukari ambayo iko kwenye vinywaji, soda, pombe, wao wanaweka baadhi mule, ambayo iko kwenye chai, sijui vitu vingine, ni vitu vingine vya kukata. Jitahidi upunguze hizo kadri ya uwezo. Mimi nimeshift. Mimi natumia huu mwaka wangu wa 4 sijui wa 5 natumia asali badala. Alafu siku nyingine nitakuja kuambia kuna vitu vingine ambavyo ni nzuri za kudetox, let's say asubuhi waga napenda nitumia chai na changanya tangawizi, alafu black pepper. Tumieni sana, nashauri vitu hivi ni faida tu.
Vitu vikuu viwili, black pepper, pilipili manga. Mimi karibia kila chakula lazima niweke. Black pepper ndo kama funguo ya seli, inafungua seli za mwili ziweze kuabsorb vitamin na vitu kama hivyo. Na ukitaka unaweza ukanywa maji lakini bado ukawa dehydrated. Unakunywa maji lakini huoni kama mwili unapokea maji. Weka chumvi kidogo, inasaidia mwili kuabsorb maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndakuja kuambia kuna chai zingine ambazo huwa nazitumia mimi ndo kama hizo, unachanganya manjano ina faida sana, pilipili iliki ina faida sana, abdalasini ina faida sana, mafuta ya basoda ina faida sana. Kuna aina zingine ambazo nazitumia, lakini that's a story for another time. Kwa hiyo hicho ndo kilichopekea nimeweza kupungua kilo 12 bila kufanya mazoezi, lakini pia kupunguza kula ovyo.
Yeah, okay, sawa.
Yes.
Maswali ni mengi kusema kweli. Swali la pili, Sma, afu nitakuwa baadaye nije nianze kwa mention na majina ya watu. Swali la pili nimeulizwa bana, unatumia sana Kiingereza. Nimeulizwa sana na watu bana. Kiingereza kingi sana Sma tuelewi bana. Tunawapa jibu gani watu hao?
Ni kweli natumia maneno ya Kiingereza. Ila ukiyachukua uweke kwenye asilimia utakuta zaidi ya asilimia 5.
Kweli.
Lakini tangia nimeanza elimu yangu mpaka nilipofikia nimefundishwa kwa Kiingereza na masomo yetu nimesoma sana Kenya na nchi zingine, na hata taarifa tunazozipata huko kwenye mitandao ziko kwa Kiingereza. Kwa hiyo tumeathirika kwa kiasi fulani na Kiingereza, lakini ndio maana tuko kwenye Fikra Zinduka kujaribu kuziondoa. Ila kitu ambacho huwa ninafanya, kwa sababu kuna maneno mengine ya Kiingereza ambayo ukiyatafsiri kwa Kiswahili kwanza ni ngumu, ya pili hata ukimtafsiria Mswahili anaweza asiyajue.
Diesel.
Juzi juzi hapa tumekuja kujua password ndo nywila. Sawa?
Password?
Ni nywila. Sawa? Kisimbuzi ndo decoder. Sawa? Kuna maneno mengine ya Kiswahili yamebuniwa juzi juzi.
Live mbashara.
Mubashara. Kuna maneno mengine ambayo yamebuniwa juzi juzi, kulikuwa hakuna AI. Baada ya kuibuka AI, wengine wamesema akili bandia, mwingine akili mnemba.
AI.
Sawa? Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ya Kiingereza ukiyatafsiri kwa Kiswahili huenda wote tukapotea.
Tusielewe kabisa wote.
Tusielewe. Kwa hiyo ila ukinisikia nimeteja sentence au nimeteja neno la Kiingereza, kama hujaelewa wewe fuatilia, huwa na tafsiri siku zote, najitahidi kadri ya uwezo wangu.
Sentensi yake. Yeah.
Nikitumia neno la Kiingereza lazima nilitafsiri. Kwa hiyo hiyo isikusumbue.
Eh.
Naam.
Okay, sawa. Swali la tatu anaitwa Mohamed Kijaji. Yeye ameuliza swali hivi, naomba lisome kabisa hivi. Mohamed ameuliza hivi, kuna muulize Sma, kuna uwezekano Marekani wakatumia nuclear kulipa visasi kwa nini? Kwa nguvu. Endapo Marekani ikitumia nguvu.
Sasa yeye alipe kisasi gani wakati ndo mchokozi? Sema atumie nuclear kujilinda. Hivi vita ninavyoviona, madhara ambayo Iran amesababisha kwa Marekani na Israeli ni makubwa mno, na hawawezi kusustain hivi vita. Taarifa ambazo tumekutana nazo ambazo of course ni open source, walijaribu kumtumia Muitalia kwa ajili ya kumwambia Iran watake ceasefire. Wamejaribu kutumia njia zingine kumwambia Iran watake ceasefire. Iran ikasema hapana, na Iran ikasema kabisa kwamba tumekataa ceasefire, kwamba waliomba ceasefire, Iran kakataa. Na nimemsikia msemaji wao akisema this time, mara ya vita vya mwanzo tulikuwa kwenye negotiation table, tuko kwenye meza ya majadiliano, mkatushambulia wakati tuko kwenye meza ya majadiliano, tena mkashambulia meza ya yani waliokuwa wanajadiliana. Nakumbuka ile Qatar ile Israeli alivyoshambulia, watu wako kwenye majadiliano kabisa pale. Sawa. Ya pili same thing, Oman yuko White House kule anatangaza kwamba majadiliano yamefika vizuri, wameshambulia. Anasema safari sio kwamba nyinyi mnashambulia mnapotaka na mnaamua vita viishe mnapotaka. Hakuna kitu kama hicho. Sasa hivi moto unaendelea mpaka museme ni kwa sababu gani kwanza mmeshambulia na kitu gani kimekupelekeeni mshambulie wakati tulikuwa kwenye makubaliano, ila moto unaendelea. Sasa Iran, kwa tathmini yangu mimi, hivi vita anaweza akaendelea navyo mpaka miezi 3. Israel na Marekani hawawezi kuendelea na hivi vita zaidi ya wiki 2 mpaka mwezi mmoja. Yaani ikifika mwezi mmoja hali yao itakuwa mbaya sana. Kwa sababu gani? Hivi vita sio vita vya nani ambaye anaweza akampiga mwenzie ngumi nzito. Ni vya nani ambaye anaweza kuhimili kupigwa. Kuna vita Vya aina mbili, na nitakutolea mfano. Kuna vita vya Tyson ambaye yani yeye akiingia kwenye 18 na kupiga pakati na kupiga mkono wako wa kushoto kakumaliza. Watu bado wako wanaingia kwenye ukumbi kashamaliza game, ambayo ndo aina ya vita ambavyo Marekani ndo anaviwezi vya haraka haraka vile, shock and awe, achomoki. Sawa. Alafu kuna vita vya Muhammad Ali ambaye anakupiga mpaka mwenyewe anakubali kwamba nimepigwa. Sawa. Anaenda naye taratibu. Na mfano mzuri ni Rumble in the Jungle ambapo walipopigana Muhammad Ali pamoja na George Foreman. George Foreman alikuwa ndo bingwa wa dunia. George Foreman alikuwa anaogopeka kwa ngumi zake nzito. Wapinzani ambao walipigana na Muhammad Ali na wakampa wakati mgumu, Foreman aliwapitia akapopoa faster. Sawa. Muhammad Ali anaenda kupigana na Foreman, Muhammad Ali ni underdog. Foreman ndo bingwa wa dunia alafu ana ngumi nzito sana. Ila ilikuwa ile inaitwa war of attrition, kwamba tuone nani last man standing. Foreman kapiga sana ngumi na Muhammad Ali alitumia mbinu ambayo inaitwa rope-a-dope style. Kawaida yake alikuwa na mfumo ambao ulikuwa unaitwa sting like a bee, fly like a butterfly. Lakini this time, kwa hiyo Foreman kapiga sana ngumi na ngumi zake zilikuwa zina uwezo sana. Mwisho wa siku uwezo wake wa kuzuia kuhimili kipigo ni dhaifu. Kwenye raundi ya 8 nani kampa kipigo kimoja amazing Muhammad Ali, jamaa chali hakunyanyuka. Yani kapigwa, yani hakunyanyuka tena. Kwa hiyo hivi vita sio nani ana uwezo wa kupiga sana, ni nani ana uwezo wa kuvumilia kipigo. Sijui unanielewa.
Yes.
Marekani ana uwezo wa kupiga sana, Israeli ana uwezo wa kupiga sana, Iran ana uwezo wa kupiga sana. Nani ambaye ana uwezo wa kuvumilia ndio vitakavyoamua hivi vita. Na hapa ndo maana nasema Iran kwa tathmini yangu mimi ana uwezo wa kuvumilia hivi vita kwa miezi 3.
Mitatu.
Marekani na Israeli kwa moto unaoendelea sasa hivi wiki 2 ya watoboi. Yani imezidi sana, ni wiki 4 ambazo labda ni mwezi.
Ni mwezi.
Ila hiyo nimesema na mjibu jamaa. Kwa hiyo kitakachotokea ni moja kati ya vitu vitatu. Ya kwanza, tusishangae tukianza kusikia maongezi ya nuclear. Marekani akiongelea nuclear, Israeli akiongelea nuclear. Wakiona moto umezidi kuwa mkali kwao. Sawa? Hiyo ya kwanza. Ya pili ni kama kawaida yao kwenda kuwaita sasa washikaji zao, majeshi ya kukodi, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani na washirika wao waje kumsaidia. Hiyo ya pili. Ya tatu ni nchi za Gulf zote kwa pamoja kuamua kumshambulia Iran. Hiyo. Na ndio hicho alichokuwa anajaribu kukifanya nani? Mossad, kwa kulipua visima vya mafuta ili ionekane ni Iran kashambulia, ili yeye hizi nchi ziingie.
Ziingie.
Yes. Na iwapo itatokea hiyo, atakayefaidika ni Israeli, kwa sababu wataangamizana wenyewe kwa wenyewe, watadhoofishana wenyewe kwa wenyewe. Israeli atabaki kuwa juu, itakuwa rahisi kuchukua sasa lile pande lake kubwa. Naye niliyasema tangia ipo. Kwa hiyo kuna hizo option hizo tatu, yes, ambazo huenda ndo zikatokea.
Bwana Mohamed Kijaji, swali lako kuhusu uwezekano wa Marekani wakatumia nyuklia endapo Iran ikilipa visasi kwa nguvu zaidi, jibu lako limepatikana hapo. Swali la mwisho, kuna hili limeulizwa sana. Sasa hili SMA, hili sio kwako wewe tu, lakini mimi naweza nikakutetea, lakini sitaki nikutetee kwanza, nikuulize tu lakini swali. Japokuwa wachambuzi wengine pia wameambiwa kwenye hili kwamba anasema kwamba huongelei siasa za ndani. Anaitwa nani huyu? Bwana John ameuliza hivyo, huongelei siasa za ndani.
Naomba angalie kidole changu. Nimefanyaje?
Umeninyoshia kidole kimoja.
Kidole kimgapi? Hivi vingine vinamwelekea nani?
Wewe.
Mimi. Kwa hiyo wewe unaponiambia mimi, wewe si ufanye. Kitu gani kinachokuzuia wewe? Umeelewa? Sauti unayo. Unaonesha unajua hivi vitu mpaka una comment pale, sawa? YouTube channel unayo. Fanya. Kwa nini utake kumpangia mtu mwingine afanye? Hiyo ya kwanza. Naomba nikuulize wewe. Sisi tumechambua tujachambua mambo yetu?
Bwana, tumechambua bwana Sma sana sana.
Watu wa hivi hawakosekanagi huko, yani kwenye mitandao hawakosekani. Alafu hawa ndo wale red car theory. Wana jambo lao ambalo wanalitafuta. Nadhani tumechambua vya kutosha na tumeelezea tena kwa njia ya kujenga. Sawa. Kwa hiyo watu kama hawa Wapo hawakosekani.
Kweli.
Kwa hiyo niwaambie tu jamani, na nyinyi fanye, hamna mtu anakuzuia na nyinyi kufanyeni, fanya.
Wow.
Yes.
Kwa faida ya mtazamaji, Sma alizungumzia tukio la mwanajeshi wa Marekani kuja Tanzania, interview ina almost karibia watazamaji 200,000 kwenye YouTube. Sma amezungumzia kuhusu maandamano ya Disemba kabla na baada na nini kifanyike, mpaka kaambia watu kuhusu kununua vitu, kufanyaje mtaweza kuhimi.
Kabla na baada.
Sijajua hili swali Sma, pengine mtu ameliuliza tu jioni, lakini Sma amezungumzia sana. Labda wachambuzi wengine labda kwenye hili ndio lizungumzie. Sasa Sma, unajua tumezungumza mambo mengi sana na kiukweli watazamaji wetu inabidi sasa wakapate hiki chakula wakile sasa vizuri.
Naam.
Lakini wenye maswali sasa, wenye maswali tutakuwa tunachagua maswali matano. Kama muda utakuwa unapatikana pia tutayaongeza. Uliza swali lako chini, interview inayofuata tumuulize swali gani Sma. Mimi nakuja na maswali yangu na Sma pia sometimes anasema bana tulizungumzia hili kwa faida ya mtazamaji wetu, lakini na wewe pia sasa tuambie una maswali gani ili pia tuwe tunayauliza pia. Asante kwa wewe ambaye umetutazama, si ndio Sma ndio hivyo?
Ndio. Alafu niwaambie tu kwamba sasa hivi wategemee kutakuwa kuna updates za mara kwa mara, yani kwa sababu Sma kama nilivyosema na kila kitu ni Sma.
Yeah, kweli.
Shughuli zingine ili yani unaona hapa nikimaliza natakiwa niende, kuna sehemu natakiwa niende.
Okay, sawa.
So kuna Sma niko peke yangu. Natamani sana nije niwe na timu. Natamani kama kuna photo, mtu ambaye ni mtaalamu wa kushuti na kuedit. Sina uwezo wa kulipa sasa hivi. Kama utaweza kujitolea kuja kusaidia Fuse, karibu sana.
Kweli.
Natamani niwe na hostess wa kike. Kama kuna mwanamke ambaye sio lazima uwe umesomea, una vibe, unajijua kwenye kamera, uko fresh nini, unaweza ukajitolea, sina uwezo wa kukulipa, karibu. Kwa hiyo natamani nije niwe na timu inirahisishie hizi kazi, kwa sababu hapa nikimaliza tena inabidi kuedit hii. Sawa. Kwa hiyo lakini tunajitahidi. Kwa hiyo ila tumeshaweka utaratibu.
Okay, so far so good. Yeah.
Kwanza tutakuwa tunachukua maoni yenu kwenye comment section.
Yeah.
Cha pili tutakuwa labda tunaruka siku moja leo, kwa hiyo kama kesho tukiruka, kesho kutwa tunakutana tena, tunakusanya mambo yote tunayapiga kwa pamoja.
Yeah. Yote ambayo yametokea Yeah.
Kwa hiyo hivyo, lakini katikati nitakuwa pia natoa update tofauti tofauti.
Updates. Yeah.
Ila pia nikwambie tu, ukitaka kupata wepesi wa content zangu, kuna YouTube channel, WhatsApp channel yangu ile ambayo unaweza uka subscribe pale ukapata.
What's up?
YouTube channel yangu DJSMA255. Kama unataka kushow love, kuboresha Fuse yetu, natamani Mungu akijalia hata kipindi kinachokuja tufanyie kwenye studio yetu ambayo haijakamilika.
Tajie namba Sma.
07, okay, ambao mko nje ya nchi ni +255 0764 124 124. Ukituma chochote hapo kinafika. Naomba nisisitize, kuna watu wazito sana kuelewa. Hii namba sio ya pige, usipige simu, haipokei simu, ni WhatsApp message tu, sio WhatsApp call wala sio simu ya kawaida wala sio text. Kila mtu anaitumaga text huwa ninamjibu. Kasoro kuna wale washikaji, mtu anakutumia ni aje, oi, oh.
Oi, inakuwaje?
Sasa wewe unamjibu nini?
Yeah, kweli.
Njoo straight to the point, nitakujibu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kwa mtu yote ambaye angependa kushow love, na kama ungependa kusponsor pia karibu sana.
Fanya. Sawa. Mtazamaji, asante sana kwa wewe umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Victor Madaha, nyuma ya kamera alikuwepo Rizki Bwana.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii.
Share na wengine wafaidike. Fuse Facts and Logic.
DJ Sma.